Wow. Karibu katika hii sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri. Simulizi iitwayo Leo Mwisho Baba Mkwe. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo, lakini sijui. Tupate kuendelea kumsikiliza Latifa alikuwa anasemaje, lakini sehemu ya kwanza tuliweza kuishia ni pale ambapo Latifa anasema kwamba kichwani machale alianza kucheza na ndipo akawa ametoka mpaka nje. Sasa ndipo pia akawa amekuta kuna, ndio hapo tuko tumekomea hapo kwa ajili ya kukutengeneza attention nzuri kuliko ya kuja kupata kuendelea kabisa kusikiliza hii simulizi vizuri. Ikiwa tu unapata kunielewa, basi tuendelee na hii simulizi. Mimi ni Mr. Elnai Simulizi, niko hapa kukusimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kubwa zaidi mimi nataka nikwambie tu shabiki yangu ni kwamba siku zote moyo wako usiufundishe kutengenezeka kwa mgumu. Unapojitahidi sana kutamani kwamba au kujua kwamba mimi nafanya kazi nzuri, basi usiukanye moyo wako kusema ukweli juu ya kile kitu unachokifanya. Lakini pia nafanya kama kitu ni kibaya sana nakifanya, basi usiukanye moyo wako pia kutokuzungumza ukweli, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo au kuna baadhi ya details na comment ambazo mimi nakutana nazo, na kuna wengine wanani inbox kabisa kwamba mashabiki wengi mnatumika kama kutumwa na baadhi yao watu wengine ambao tunafanya kazi hii moja, na mara nyingine unakuta ni watu ambao walikuwa ni watu wa karibu sana kwangu, kwamba usicomment kwa huyu jamaa huko kwingine, acheni, ni watu feki, njoeni mnisikilize mimi tu. Ni kweli si dhambi kuvutia biashara yako, lakini ni dhambi kutaja jina langu miongoni mwa mashabiki zako. Unawatengenezea sifa ambayo mimi siko nayo. Kiukweli mashabiki, hizi details au hizi messages zimenifikia na huwa zinakuwa zinavunja ukimya, na ndio maana mara nyingi sana unakuta kuna watu wanasikiliza story hawa comment kwa chochote, hawataki kusema lolote. Hiyo nimepata taarifa. Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaombeni sana, mioyo yenu msifundishe kuishi hivyo. Duniani hapa sisi ni kama tunaburudishana tu, tunafunzana tu kwa namna moja ama nyingine, lakini we are pasted like a shadow. You will never know tomorrow nani atakayekuja kukuzika. You will never know tomorrow nani atakayekuja kusimama juu ya maisha yako. Kwa hiyo msitengeneze conflict kwa kutengenezewa na watu. Mimi nawashukuru kama mtakuwa mmepata kunielewa, lakini pia mnisamehe pindi pale nitakapokuwa nimekosea. Kuna maisha tu niliyachagua kwamba sitamani kuwa maisha yenye kujiwekaweka sana mbele. Nisiwe ni mtu sana mitandao, lakini niwe ni mtu ambaye nafanya kazi za kwangu mimi, lakini si vyema sana, si vyema sana mkao mnatengenezwa kwa mafungu na baadhi ya watu, sio vizuri. Kuwa nina hofu ya Mungu pia. Asanteni, nisameni pia nimeongea maneno mengi. Kwa hiyo tuendelee na hii simulizi yetu ya Baba Mkwe Leo Iwe Mwisho. Karibu. Kwa hiyo nilipotoka nje nikakuta hakuna gari lile lililokuwa maalum kwa ajili ya kutupeleka ukumbini. Kwa hiyo kwa haraka nikarudi ndani nikaangalia simu yangu, kwa sababu wakati napambwa niliweka katika mkoba na kisha nikauweka juu ya meza. Lakini niliporudi pale mezani hapakuwa na mkoba wangu ule. Ndipo nilipomuuliza ule mpambaji, akawa ameniambia kwamba ule mkoba aliuchukua yule msimamizi wangu. Maana yake ni nani? Ni Erika. Ambaye huyu Erika ni mtoto wa shangazi yangu. Mwanaume wangu alipotaka kunichumbia, mamdogo alinifuata kweli na kuniambia kwamba hebu kuwa makini sana na shangazi yako, kwa sababu ana mpango wa kukufanyia ndoa yako isikamilike. Yaani wana mpango Erika ndio apate kuolewa na sio wewe. Kwa hiyo niliwaza sana haraka haraka, Uzuri ni kwamba nilikuwa na namba za Salim kichwani. Hivyo basi nikaomba simu ya yule mhudumu, nikampigia simu Salim. Simu iliita bila kupokelewa. Nikakumbuka kwamba ule ulikuwa ni muda kuelekea ukumbini. Huenda simu ameshaiacha na kwenda ukumbini, manake sherehe hiyo ya send off mpaka upande wa mwanaume akiwemo Salim atakuwepo. Nilikumbuka maneno ya mama mdogo aliyowahi kuniambia kipindi cha nyuma. Huenda wananicheza mchezo. Lakini niliwaza, wamewezaje? Ujasiri huu wameutoa wapi? Kama ni kweli basi kuna kitu ambacho wamekijua na ndio maana wamepata ujasiri. Nikapata wazo haraka haraka, niende katika huo ukumbi ambapo ndipo sherehe yangu itakuwa inafanyaje, inafanyika huko, kwa sababu nilikuwa napafahamu. Hivyo basi nilikodi usafiri nikaelekea huko. Nilifika kama baada ya dakika 20 hivi, na huku nimechanganyikiwa, hata pesa kumpatia yule dereva bodaboda sikuwa nayo. Nilipofika tu nikashuka nikaelekea ndani ya ukumbi. Yule dereva bodaboda akawa amenifuata kwa nyuma akidai pesa yake. Akiniambia, "We dada, we dada, hujanipatia pesa yangu ujue." Aliniambia, lakini hata sikujali, nilikuwa busy kufika ndani ya ukumbi. Nikajua nini ambacho kinaendelea. Basi nilifika mpaka mlangoni ambapo nilikuwa nimekuta watu wakidai kadi ili kupata kuniruhusu niingie ndani. Nikamwambia, jamani, hapana, mimi ndiye bibi harusi wa hii shughuli ya ndani. Naombeni nipisheni mimi niingie. Nikasikia, hapana, bibi harusi amekwisha kuingia zamani sana. Wewe ni nani? Nilishtuka kuambiwa vile. Nilishtuka sana kwa sababu sikuamini, nikaona kama wananitania sana. Nikasema saa ngapi nisianzishe vurugu. Nilipiga kelele nikalazimisha mimi niingie ndani kwa lazima. Mpaka wakaniachia niko nimeingia ndani mpaka ukumbini. Ase kufika, jicho la kwanza kwangu kumtazama bi harusi. Cha ajabu, alikuwa ndio Erika, mtoto wa shangazi yangu. Na hata watu nilipowatazama hakuna hata mmoja ambaye nilikuwa namfahamu hapo. Hadi ndio kabisa nilichoka kwa sababu ile harusi ilikuwa ni ya watu wengine ambao hata siwafahamu. Kwa hiyo taratibu nilikuwa nimetoka zangu nje nikamkuta yule dereva wa bodaboda bado alikuwa ananisubiri. Na ndipo aliponiona nimetoka nje akawa amenifuata tena. Nilipomuona tu nikaanza kukimbia kwa sababu nilijua alikuwa anadai pesa yake. Nilibahatika kukimbia, lakini mwishoni akawa amenifikia na kunishika mkono. Dada, vipi lakini mbona kama hauko sawa? Embu achana na swala la pesa. Na kuona kama umechanganyikiwa hauko sawa, niambie nini tatizo? Nikamwambia acha tu kakaangu. Wacha nichanganyikiwe kwa sababu nimepinduliwa harusi yangu mimi. Binadamu jamani hawana huruma. Hawana huruma kakaangu. Akaniambia sikiliza, tulia nikwambie. Wakati tumekaa kijiweni tuliwaona mkiwa mnaingia saluni. Upo wewe na mwenzako. Lakini baada ya muda mwenzako akametoka na akiwa amependeza sana. Aliagiza gari mlokuwa mmekuja nalo liondoke, na kisha yeye akawa amekodi taxi nyingine. Na hiyo taxi aliyokodi nilikuwa namfahamu yule dereva. Sawa eh? Je, unamtafuta yule ndugu yako nimpigie simu? Dereva taxi atuambie alimpeleka wapi? Yaani aliponiambia tu vile nikahisi afueni ndani ya moyo wangu. Ama kweli kuna wakati kusema ukweli juu ya maisha yako au juu ya tukio husaidia sana kupata msaada kuliko hata kunyamaza kimya. Nikasema ya, ndio kweli namtafuta. Nilijibu kwa msisitizo. Basi akawa ametoa simu yake, akampigia dereva wa yule wa gari, akamuuliza. Na kisha akawa ametajua jina au sehemu alipokuwa ameenda. Na kumbe alikuwa ameenda katika ukumbi mwingine, sio ule ukumbi ambao nilikuwa na ufahamu mimi. Na hapo ndo nikashangaa kupita kiasi. Nikasema mwasiliana vipi hawa watu? Na imekuwaje mpaka ajue ukumbi ambao ulikuwa umebadilishwa? Basi bwana akawa amepewa maelekezo haraka haraka. Akaniambia turudi mpaka kule nyuma ilipokuwepo pikipiki. Nikasema sawa. Tulipanda pikipiki tukaondoka. Sasa alikuwa ananipeleka kule alipokuwa maelekezo katika sehemu ambapo ni ukumbini alipokuwa amepelekwa Erika.
Lakini sio ule ukumbi ambao mimi nilikuwa naufahamu kwamba shughuli yangu itafanyikia hapo. Palikuwa ni mbali kiasi, dakika kama 35 hivi tuko tumefika. Sasa ile tupo nje tu nikaona nasikia vigelegele huko ukumbini kama mtu akiongea, halafu sasa watu wanaitikia kwa vigelegele kweli kweli. Nikasema hapa kweli. Kwa hiyo taratibu nikasogea mpaka getini kutaka kuingia ndani, na huko masikio yangu yakiwa bize kusikiliza nani alikuwa anazungumza hapo. Na ndipo nikasikia sauti ya Salim akiongea. Nashukuru nimefahamu huo uovu mapema sana kabla sikumuoa, maanake ningekuwa nimepata hasara kubwa sana. Nashukuru shangazi, umemfichua mbaya wa leo, lakini leo hii unanipatia binti aliyekuwa mwema. Sisikitiki, bali namshukuru sana Mungu na ninakushukuru sana kwa kuniokoa na yule mwanamke. Sasa hapo alipozungumza hivyo tu, DJ akawa ameweka ile nyimbo ile, Alhamdulillah angeniua yule amani sinyani chini somzukule hivi mapenzi gani kumigana kama shule. Ase, yani nguvu zilikuwa zimenikata. Nikasema kwamba ina maana huyo mwanamke alikuwa anazungumziwa hapo ni mimi? Mpaka nikajikuta na sita kabisa kutaka kuingia ndani. Maanake nilihisi moja kwa moja naenda kujizalilisha. Na ndipo mara ghafla yule dereva bodaboda akawa amenishika mkono. Akaniambia kwamba kama wewe ndio ulikuwa unazungumziwa hapo, basi usikubali, nenda. Maanake ukikaa kimya utawafanya waamini kama ninachokisema mimi ni kweli, au utaamini kama kinachosemwa pale mbele ni kitu cha kweli. Lakini sasa kitu kimoja tu, jiamini ili ukajue ni kweli au uongo. Hujafanya chochote. Sio, unaelewa dada? Kwa hiyo pambania kinachotakiwa kuwa cha kwako. Yale maneno sio siri, alinitia nguvu na moyo kupita kiasi. Maanake nilikumbuka kama issue ya kutembea na baba yake Salim hakuna ambaye anajua. Labda kama baba Salim mwenyewe amue kabisa kunizalilisha na kunivua nguo na kunitangazia kitu ambacho nilijua kabisa hawezi, sababu mkewe yuko ukumbini na mwenyewe hawezi kabisa kukubali azalilike. Kwa hiyo nikaona hapana, na kama kuna kitu kingine kipi kabisa cha kunitisha, jibu nikaona hakuna. Basi kwa kasi niliyokuwa nimeipata, niliyopita nayo hapo nilipokuwa nimeingia pale ukumbini, maanake nilikuja kushuhudia walinzi wakibaki wakinitizama tu. Nilizama ndani, nilimkuta Salim bado anazungumza, ameshika maiki na huku kamshika mkono Erika. Sikupata hata uoga. Nikasogea mpaka mbele na mimi watu wakaanza kunishangaa baada tu ya kuniona nimesimama pale. Nikazungumza, na tena sio kidogo, nilizungumza kwa hasira. Nikasema, Salim, ndio umefanya nini sasa? Kwa hiyo umekusudia kumuua ndugu yangu, si ndio? Mwanaume mshenzi wewe, sijapata kabisa kuona katika maisha yangu. Na wewe Erika, shetani wewe, na mamako mnanifanyia haya, nimewakosea nini mimi? Nimewakosea nini? Na ndipo hapo Salim akawa amenyamazisha. Akaniambia, nyamaza Latifa. Ungekuwa unanipenda na ulikusudia kabisa kuolewa na mimi, ungekuwa mkweli kwangu. Nimegundua wewe si mwanamke mzuri kwangu, na kumbe siku ambayo nilikusaidia rasmi, chanzo cha kufukuzwa ni kumtaka kingono mtoto wa shangazi yako. Kwa hiyo umekosa adabu sana wewe. Na bado umeshakutana na mimi siku ambayo ulitakiwa kwenda kwa shangazi yako. Na kumbe ulitoka gesti Latifa kuonana na huyo binamu yako, mtoto wa shangazi yako. Kwa hiyo shangazi yako muda huo baada ya wewe kwenda guest alikutetea, lakini mwishoni akawa ameniambia ukweli. Latifa, in serious, haufai kuwa mke wangu. Nilishtuka, nilishukwa na pozi. Lilinisha Salimu aliamua kunizalilisha mbele ya watu ukumbini. Na kumbe hivyo ndivyo alivyopanga shangazi na mwanae.
Waliamua kuniharibia harusi yangu kwa namna ile, lakini hata hivyo niliona afadhali kwa sababu wameambiana uongo ambao walau umepoa, sijui wangejua ukweli au wangejua kinachoendelea kwangu mimi na babake Salim. Naamini kabisa ndo angezimia. Nikasema okay, sawa. Wamekwambia hayo yote, ina maana na wewe umeamini kwa kuambiwa. Hauna ushahidi wote eti, si ndio? Akasema ushahidi upo. Unataka ushahidi au? Nikamwambia ndio. Basi nilipojibu vile wakawa wamenicheka sana. Na kisha ndipo akawa ameitwa Saidi mtoto wa shangazi. Na hata alipotokea sikujua. Maanake wakati wote ambao nilikuwa kwa shangazi nilikuwa simuoni Saidi. Saidi kufika pale akawa ametoa ushahidi wa uongo kwamba ni kweli nilienda naye gesti. Ukweli bado namlazimisha mimi kutembea naye kimapenzi. Yaani mimi ndo namlazimisha nani Saidi. Kiukweli nilihisi kuishiwa nguvu. Jumba bovu lilikuwa limeniangukia. Sikujua hata nifanye kitu gani. Na ndipo ghafla kwa ameitwa walinzi waje kunitoa pale na kuiacha shughuli iweze kuendelea. Kwa hiyo nilitolewa nje kama mbwa. Yule dereva bodaboda ndio akawa amenishika mkono na kunibembeleza. Maana nilishuhudia kilichotokea. Nikabaki nalia pale, na ndipo kuna mtu mmoja akawa amekuja na kunirushia mkoba wangu ule ambao alikuwa nao Erika, ulikuwa una simu na vitu vyangu vingine. Waliniletea na kisha wakawa wamerudi ndani kuendelea na ile shughuli yao. Pole sana dada. Hata sijui nikusaidie vipi, nadhani kubwa ambalo mimi naweza kukusaidia ni uniambie wapi unaenda ukapumzike, nikupeleke, maanake hauko sawa kabisa. Hapana kaka, wewe nenda tu, niache hapa, sijui hata naelekea wapi. Hapana, kwa sasa hivi hauwezi kupata maamuzi mazuri, unahitaji kupumzika kwanza. Kwa hiyo twende mahali nikupeleke tafadhali. Sawa. Nilikubali, tukawa tumepanda pikipiki, akawa amenipeleka nyumba za wageni, akalipia chumba. Dada, wewe lala hapa hapa, mimi nina mke na nina chumba kimoja tu. Laiti ningekuwa na viwili basi ningekupeleka, lakini sasa nimekulipia hapa kwanza, lala mpaka kesho utaamka. Nadhani kabisa utakuwa na mawazo mengine. Nikamwambia sawa, asante, nashukuru sana. Kijana yule akawa amenisaidia kwa siku ile. Hivyo basi nikawa nimeenda mpaka chumbani nikajitupa kitandani. Na huku nikiwa nalia sana. Mawazo ya hasira kwa amenitawala. Manake sasa nilikuwa natamani kabisa nikamchome kisu Erika pamoja na Salim. Mara ya kwanza nawaza kurudi nikaivuruga ile shughuli. Mawazo yale na kilio changu yaliendelea, lakini mwishoni usingizi ulinikamata. Nilikuja kushtuka asubuhi, niliamka kwanza, nikaingia bafuni nikaoga na ndipo nikavaa na kuondoka zangu. Lakini sasa nilipofika mapokezi kuna binti akawa ameniita. Akaniambia, dada, dada, samahani, habari za asubuhi? Nikamwambia salama, unasemaje? Samahani, kuna mkaka ambaye alikuleta hapa jana. Amekuja hapa asubuhi, ameacha huu ujumbe nikupatie. Sawa, asante. Nilipokea na kisha nikaondoka zangu. Kufika mbele nikafungua ule ujumbe. Ilikuwa ni barua imeandikwa. Habari yako dada, mimi ni James bodaboda wa jana, hizi namba zangu za simu. Kama utakuwa na shida yoyote tafadhali utanitafuta. Niliweka barua ile katika pochi nikaondoka, ambapo nilifikiria niende kwa rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nimesoma naye, ambaye nilitegemea nikifika tu atanipatia hifadhi. Kwa hiyo nilifika mpaka kwa rafiki yangu alikuwa anaitwa Joyce, na mwenyewe alikuwa anakaa peke yake. Alipangiwa chumba na mpenzi wake huyo. Hivyo basi akawa anaishi mwenyewe tu. Kufika nikamsimulia kisa chote, yaani kila kitu, hata yeye mwenyewe akawa amenipatia pole. Akaniambia pole sana Latifa, huyo shangazi yako ndio mnyama kabisa kiasi hicho. Usikubali shoga yangu, jitahidi umrudishe mpenzi wako kama kweli unampenda. Nikamwambia hapana, kwa jinsi Salim alivyokuwa na hasira na mimi, sijui hata kama atanikubalia kweli kweli. Akasema sawa, hata kama sipokukubali lakini mkose wote tu, hata huyo Erika naye asiolewe vile vile. Nikamwambia sasa tunafanyaje Joyce? Akasema wow, Wao sio wamekuharibia maisha. Dawa moto ni moto. Hapa ni kumchezea mchezo tu huyo Erika, tupate pesa za kutosha. Na kisha tutafute vijana watufanyie kazi. Huyo Erika atekwe, apigwe mpaka mwenyewe akiri ukweli kwa Salim kuwa amekusingizia, au tumwandalie matukio ya kukutana na wanaume, na kisha tumrekodi, alafu Salim apate hizo picha na video, ajue kwamba Erika ni malaya kama malaya wengine. Kwanza lile wazo niliafiki kwa jinsi walivyokuwa wananifanyia. Maana sikutaka kabisa kubwa. Niliwaza pesa nitatoa wapi. Nilimwaza Mr. Hashim ambaye ni babake na Salim. Nikaona hapana. Huko nitaongeza matukio, nikawa nimepata wazo la pili. Basi bwana, baada ya lisali moja kupita, kijana yule ambaye ni James alifika kwa maelekezo ya simu mpaka nyumbani pale nilipokuwa. Tulimkaribisha vizuri mpaka ndani. Tulipotulia nilimuelezea kile ambacho nimejadili mimi na Joyce, kwamba nataka kumharibia kama yeye mwenyewe alivyokuwa amenifanyia. Yaani kwamba dawa ya moto ni moto tu. James akawa amekubali, akanaahidi kunisaidia kwa sababu hata naye mwenyewe alikuwa ameumizwa sana na kile kitu ambacho nilikuwa nimefanyiwa. Nikasema nakushukuru sana. Akasema ya, nitakusaidia dada yangu, naamini tukifanikiwa wewe mwenyewe utajua unilipe vipi. Lakini kwa sasa najua upo katika wakati mgumu. Wacha tukusaidie kwanza, na wala hakuna haja ya kumtafuta mtu mwingine. Mimi nitaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo nipatie maelekezo tu yote, nipate ukaribu wao na ile familia yako. Kwa hiyo nitafanya kazi kwa weledi mkubwa. Kwanza nilifurahia sana kusikia hivyo James alivyoniambia. Basi kweli tuko tumekaa chini tukapanga mikakati yetu vizuri jinsi ya kufanya kazi. Baada ya siku mbili tatu kazi ilianza. James alianza kumtega Erika kuanzia mwonekano. Kwa hiyo alitafuta nguo nzuri za kuvaa na kisha kazi ilianza kumtega Erika kwa sababu kwanza ni watu ambao walikuwa na tamaa sana, yeye pamoja na mama yake ambaye ni shangazi yangu. Kwa hiyo alijitambulisha kama mtu mwenye pesa, na kiukweli kazi ile aliifanya vizuri sana sana James. Baada ya siku mbili tatu zingine, Mr. Shimu ambaye ni babake Salim alinipigia simu, nilikuwa nimepokea. Akaniambia, Latifa, habari za siku? Nikamwambia salama baba, shikamoo. Akaniambia marhaba, na pole sana kwa kilichokukuta. Nafahamu kama wamekusingizia wewe haujafanya hayo yote. Nikamwambia kwa nini baba, wewe umeniamini vipi? Akasema nimekaa kimya, nimewaza sana, nikakumbuka kwamba mimi ndiye nilikuwa mwanaume wako wa kwanza kukuingilia, na nilikukuta bado mbichi Latifa, haujawahi kuingiliwa na mwanaume yote yule. Je, huyo binamu yako ulimlazimisha akafanya nini wakati unaonekana kabisa wazi wewe ni mgeni katika haya masuala mazima ya mahusiano mazima, kutembea kabisa katika na nani ya kutembea na mtu mwanaume, sio kutembea kulala manake wewe bado ni mgeni. Yaani Mr. Shimu aliponiambia hivyo nilishtuka sana, kwa sababu ni ukweli. Ni ukweli. Ina maana kama ni ushahidi wa kwamba mimi sina hatia yoyote, shangazi na binti yake walikuwa wananisingizia, basi ni Mr. Hashim alikuwa ni shahidi wangu wa kwanza. Lakini swali linakuja, jinsi ya kutoa ushahidi. Atatoa vipi ushahidi? Litakuwa ni balaa lingine, si ndio? Nitaumbuka. Maana yeye nilikuwa nimempatia nyapo mapema sana. Nikamwambia baba, kwani unachokisema wewe unajua ukweli, lakini nakuomba nisaidie baba. Uliniahidi kwamba nitaolewa na Salim, kwa hiyo baba fanya hivyo tafadhali, nakuomba sana. Ya, ndio nilikuahidi. Na ndio maana baada ya kukaa sana kufikiria hili jambo, ndipo nikakutafuta nikutoe hofu kwamba zimebakia siku tatu tu kufikia ndoa ya Salim pamoja na Erika, lakini haitotimia ile ndoa. Nikamwambia baba, utafanyaje sasa? Akasema njoo jioni kule tunapokutanaga, na jambo muhimu sana we. Nikamwambia hapana baba, siwezi kuja huko, naogopa sana, sitaki tena. Akaniambia sawa, maamuzi ni yako, kuja ama la. Na kisha Mr. Hashim akawa amekata simu. Basi nilipomaliza kuongea naye, rafiki yangu Joyce akawa ameniita. Akasema vipi, ulikuwa unaongea na nani?
Nikamwambia hapana, ni mtu tu. Akasema unanificha Latifa, nimesikia kabisa unamuita baba. Nikamwambia ndio, ni babake Salim. Akasema inaonyesha ulikuwa umeshakubalika ukweni nani shogangu? Nikamwambia ndio, yani wewe acha tu. Mke wangu huyu ananiamini kwamba siwezi kabisa kufanya kile alichokuwa amekisikia pale. Naye mwenyewe anataka kunisaidia pia. Hapana Latifa, hawezi kuwa upande wako hata siku moja. Huyo anataka tu kujua nini ambacho umepanga. Lazima atakuwa anamsaidia mwanae. Sema anakuchota tu akili ujue. Ajue mipango yako, alafu ajue namna gani ya kumfikishia huyo mtoto wake. Kwa hiyo achana naye. Wewe subiri tu mpango wetu tulioko tumeupanga. Utaenda sawa, niamini. Nikamwambia kweli shogangu? Akaniambia eh. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Maneno yale ya Joyce yalikuwa yameniingia sana akilini mwangu, nikaona kweli nimpotezee tu Mr. Hashim. Nisiendelee wala nisiende kuonana naye. Ili haina haja. Kwanza atataka tena kulala na mimi, kuniongezea matatizo, madam nilikuwa na mimi nina mipango yangu mizuri. Kwa nikaona sasa niachane naye, asinivurugie mipango. Basi kweli jioni ilipofika Mr. Hashim alikuwa ananipigia simu sana. Lakini sikutaka hata kuongea naye wala kupokea. Nilikata simu, SMS zake nilikuwa sijibu. Niliona kwamba yule asinivurugie akili yangu. Basi bwana msikilizaji, kesho yake majira asubuhi alikuja James, alikuja kule nilipokuwa nimekaa kwa Joyce. Akatupatia matokeo ambayo hayakuwa mazuri, kwamba amejiweka karibu na Erika. Matokeo yake Erika akamwomba pesa nyingi sana ambazo ameshindwa kumpatia na ameamua kuachana naye. Lakini bado siku mbili tu ifike ndoa. Na hapo ndipo nilipochanganyikiwa baada ya kusikia vile. Kwa hiyo nikasema sasa option ya kwanza aliingia kwa gia ya kwamba huyu ana pesa, yani James ana pesa. Ameomba pesa nyingi, ameona achane naye. Nikasema sio kesi. Siku ile nilishinda nikiwa na mawazo sana. Na hata usiku sikulala vizuri, nilikuwa na mawazo pia. Na huku nikihesabu kwamba pakikucha inabakia siku moja tu ndoa inafungwa. Kwa maana kesho kutwa hapo ndipo ndoa itakapofungwa. Kwa hiyo nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Kwa hiyo usiku nilikuwa nikilala sebuleni, maana Joyce huwa anakuwa na boyfriend wake chumbani. Sasa nikiwa nawaza hivyo, mara ghafla nikahisi kama kuna mtu ananipapasa miguuni kwangu. Kwa haraka nikakurupuka. Mara nikazibwa mdomo, alikuwa ni mume wa Joyce. Akaniambia nyamaza haraka sana. Kidogo tu Joyce asiweze kusikia. Leo yuko vibaya na mimi nimezidiwa. Ayaka vizuri. Nilimkwapua ile mikono yake mdomoni kwangu kwa nguvu na kisha niko nimepiga kelele. Nikamwambia niache shemeji. Sasa zile kelele zilikuwa zimemstua mpaka Joyce. Kwa hiyo haraka kametoka na kuwasha taa. Na kumbe shemeji alikuwa mtupu kabisa. Ameshajiandaa kunifanyia ubakaji. Kwangu niliona mpaka aibu kumuona akiwa vile vile. Joyce alikasirika sana, alimkwida mpenzi wake huyo na kuanza kumnasa makofi, lakini mwishoni akafungua mlango na kumfukuza nje. Akamtupia na kanga walau tu apate kujistiri. Akanifuata akaniambia pole sana Latifa. Mwanaume barazuri kweli huyu, achana naye. Nikamwambia nisamee mimi Joyce. Akasema hapana, huna kosa lolote. Hata hivyo umefanya la maana sana rafiki yangu kuniambia, na umeonyesha uaminifu hali ya juu sana. Nikamwambia sawa. Basi usiku ule ukazidi kuwa mbaya sana kwangu, na huku nikimwaza Salim asimwe Erika. Na huku yametokea matatizo mengine, ndio nikazidi kabisa kuchanganyikiwa. Asubuhi nilipoamka mimi mwenyewe nilimtafuta Mr. Hashim. Nikamwomba anisaidie niolewe na Salim. Maana huku upande wa pili nilishaona kwamba hakuna matumaini yoyote. Naye mwenyewe akawa amenitaka tuonane tena safari sikuzuga. Nikasema liwalo na liwe. Nikaenda tena kuonana na Mr. Hashim, babake na Salim. Nilifika hotelini, nilimkuta Mr. Hashim ambapo safari hii alikaa nje tu sehemu ya upekee, yani aliandaliwa kama bosi wa hoteli. Hivyo basi nilimuona niko nimemfuata. Nikamwambia shikamoo baba. Akasema mbona kama una hofu sana Latifa, vipi? Nikamwambia ndio baba. Salimu anamuoa ndugu yangu. Kwa hiyo naumia sana kusikia hivyo na kuona hivyo. Naomba unisaidie.
Akaniambia sawa, nikuhakikishia kwamba leo haitopita bila Salim kukupigia simu, nikuhakikishie hilo. Nikasema baba, unaongea ukweli? Kwa nini? Hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi, binamu yako Saidi nimemteka. Nikasema umemteka? Akasema ndio, sikuwa na chaguo lingine sababu kama nilivyokuambia kwamba mimi ndiye najua ukweli, lakini nilishindwa, nikaona njia pekee ya kulisaidia hili jambo ni huyo Saidi nimemteka. Ni na madhumuni kwa mdomo wake mwenyewe akiri kwamba walichokisema ndugu zake ni uongo mkubwa. Hivyo basi sasa hivi yupo njiani anamfuata Salim kwenda kumwambia ukweli. Hasa nilishangaa kupita kiasi na sikutegemea kama Mr. Hashimu angeamua kabisa kunisaidia kwa namna ile. Nikamwambia siamini, ina maana ulimpataje Saidi sasa? Akasema wewe, haina haja ya kujua yote hayo. Mimi ni mtu mwenye pesa na ni mtu mzima. Tokea siku ile ulipokuwa amekuchanganya pale ukumbini, nilianza kabisa kuwafuatilia vizuri taratibu. Na kazi nimeifanya siku nyingi sana, lakini sasa mwanzo nilipokuita haujaja, nilikuwa nimetaka kabisa kuachana na hilo wazo. Nilitaka kuambia kwamba vijana wangu tumwache huru tu aende zake pasipata kusema ukweli. Lakini leo uliponitafuta mwenyewe kazi ikawa ni rahisi. Kwa hiyo anaenda kwa Salim kusema ukweli. Mpaka pesa alizokuwa amepewa, maana anasema sio za kitoto. Sio, unaelewa? Alilipwa malipo makubwa. Nikasema kwa hiyo baba, mimi naolewa na Salimu. Akasema hilo limepita, wewe jiandae tu kwamba unaenda kuolewa. Nikamwambia asante sana baba. Yaani sielewi hata nikushukuru vipi jamani. Baba asante, nachotaka mimi aseme tu ukweli. Msimzuru. Lakini akasema usijali Latifa, wewe kuwa na amani mpenzi wangu. Nikamwambia hapana baba, nakuomba usiniite hilo jina, kwamba mimi ni mpenzi wako, mimi najisikia vibaya sana. Akasema utabaki kuwa hivyo na hauwezi kuzuia. Wewe ni mpenzi wangu daima na nitakupenda sana Latifa. Nikamwambia hapana baba, wacha basi mimi niondoke, naelekea nyumbani sasa hivi. Akasema subiri, najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana. Chukua pesa hizi hapa walau zikusaidie. Ase, safari hii Mr. Hashimu aliponipatia zile pesa, nilipokea zilikuwa ni 200,000. Maana kiuhalisia kweli sikuwa na pesa. Mpaka nakaa kwa rafiki yangu nalala sebuleni. Niliyapitia yote hayo kwa sababu sikuwa na pesa kwa wakati ule. Basi nilikuwa nimerudi nyumbani ambapo nilimkuta Joyce yupo akiwa analia. Nilimshangaa sana. Kwa haraka nilikuwa nimemsogelea nikamuuliza. Nikamwambia, wewe Joyce, vipi, kuna tatizo gani? Akasema niache tu Latifa, kiukweli sasa hivi sielewi mambo. Sielewi maisha yangu yanaendaje. John alichonifanyia bado kabisa kinaniuma. Yeye ni wa kututaka, yani kwamba mimi na wewe tushiriki wote kimapenzi, yani tunachangia kweli, naumia sana. Yeye ndo alikuwa ananilipia kodi. Hapa napoishi angalau sasa hivi ndio nilikuwa yani najibomba fai, sasa inakuwaje na hayupo tena? Nani atanilipia kodi mpaka sasa hivi sijala. Mimi sijui maisha yangu atakuwaje. Maneno yale yaliniumiza. Maanake sasa mimi bila kuja hapo nyumbani kwake, pengine hayo yote yasingetokea. Nilijisikia vibaya sana, nikajiona kwamba mimi ndo chanzo. Nikamwambia basi nyamaza, wacha kula Joyce. Mipango yangu ikienda vizuri nitakusaidia, japokuwa si pesa nyingi, ila ufanyie biashara, lakini pia msamehe shemeji. Kosa moja mara zote huwa sio kosa, msamehe. Akasema hapana, mimi kumsamehe siwezi hata siku moja, sitaki hata kumsikia. Lakini vipi, ulienda wapi? Nikamwambia acha tu. Kuna mahali na kuna mtu alikuwa ameniita nikaonane na rafiki yangu. Niliamua kumficha Joyce na sikumwambia ukweli. Basi nikawa nimeinuka zangu nikaelekea kuhemea chakula nikapika, maana kwa wakati huo nilikuwa na pesa zile 200,000. Tulipomaliza kula tuko tumekaa tunapiga stori zetu mbili tatu. Na ndipo mara ghafla Salimu akawa amenipigia simu. Yaani hata sikuamini kuona jina lake katika simu. Nikawa nimepokea nikasema Salim? Salim? Nilijikuta napiga kelele manake nilifurahia sana kuliko hata kitu chochote. Halo? Latifa uko wapi? Nahitaji kukuona sasa hivi, niambie popote ulipo mimi nakuja. Nilikuwa nimemtajia nilipokuwa. Na kuwa nadanganya, baada ya lisali moja akawa amefika. Yaani nilipomuona moyo wangu ulihisi kabisa kwamba unapiga paa. Nikaanza kuhema kwa haraka haraka. Mwili wote nilihisi kama unatetemeka. Kwa hiyo tulikuwa tumemkaribisha pale akawa amekaa. Lakini akawa ameinuka na kunipigia magoti.
Yaani alimwagika na machozi yule mwanaume, alilia sana na kuniomba radhi. Akaniambia nakuomba nisamehe sana Latifa. Nimekosea na juta kwa nini nimemwamini. Nimewamini wale badala yako mpenzi wangu. Nisamehe Latifa wangu. Leo hii nimeujua ukweli wote. Unajua nini? Yule kakako Saidi kaja kazini kwangu. Kaniambia kila kitu jamani, na kumbe shangazi yako hakupendi kiasi hicho. Na sijui kwa nini nilisahau hilo. Nilimwonea mpaka huruma, nikawa nimemfuta machozi. Nikamwambia basi inatosha. Nyamaza, nimekusamehe. Nashukuru sana kwa kujua ukweli, kwa hiyo sasa itakuwaje? Akaniambia na kuoa Latifa. No way. Aliponitamkia ile kauli nilijisikia raha sana ambayo siwezi kabisa kuielezea. Nilifurahia sana kupita kiasi. Nikamwambia ni kweli unachokisema Salim? Akasema ndio, simuoi tena Erika. Na kuwa wewe. Na Erika lazima kabisa atalipia hili jambo. Nikamwambia hapana Salim. Akasema hakuna cha hapana, atalipia. Kama ulivyozalilika wewe mbele za watu, na mwenyewe atazalilika vile vile. Unajua nini msikilizaji? Salim alikuwa amekusudia, japokuwa akilini mwangu nilikuwa najua yale yote ni mipango ya Mr. Hashim. Alijua kunifurahisha sana siku ile. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Siku zile mpaka kufikia usiku ndipo Salim akawa ameniaga, ambapo nilimsindikiza mpaka nje katika gari lake. Akanibusu na kuniambia kwamba kesho asubuhi na kuja kuchukuliwa kwa ajili ya maandalizi ya nguo za harusi. Lakini kubwa aliniomba kabisa nisimwambie chochote Erika. Alihisi naweza kuwasiliana naye, lakini alinihusia sana wasijue chochote kwa sababu naye mwenyewe anataka kuwafanyia mchezo kama walivyokuwa wamenifanyia mimi. Niliporudi ndani, Joyce alifurahia sana mpaka akawa amenikumbatia. Akaniambia hatimaye unaolewa Latifa, siamini kabisa jamani. Nani alikuwa nyuma ya mambo yote haya mpaka Salimu amerudi kwako? Nikamwambia hapana Joyce, si muda kukumbuka nyuma ambao aliniumiza, bali sasa ni muda kusherehekea kesho asubuhi tunaenda kununua mavazi na kisha jioni inayofuata ndoa. Si unajua? Kwa hiyo tugange yajayo ya nyuma shapita. Nilichekelea nia na mazumuni kumpotezea tu maboya ya Joyce. Asiendelee kuniuliza maswali mengi sana kwamba nani amesababisha mimi na Salim tumeanza kuongea tumesameheana. Manake katika vitu ambavyo nilikuwa nachunga sana ni ukweli wangu. Sikutaka mtu yoyote ajue kwamba nina nia au nina ukaribu na Mr. Hashim. Hivyo basi itabakia kuwa siri yangu tu. Na kweli kesho yake majira asubuhi tuliamka. Salimu alivyokuwa ameniahidi alituma usafiri uje kunichukua na kutuchukua mimi na rafiki yangu kwenda kununua mavazi ya harusi. Manake walikuwa wamekwisha kualika watu. Hivyo basi kiuhalisia ilikuwa ni ngumu sana, na mimi kwa upande wangu nilikuwa busy, manake maandalizi yote ya harusi ilikuwa natakiwa yaende haraka haraka. Kwa hiyo tulianza kununua mavazi na kisha nikaenda saluni kuandaliwa, kuchora chora japokuwa kidogo nikafanya makeup. Nikavaa gauni langu vizuri, ambapo sio siri nilikuwa nimependeza sana na sio kawaida. Hata Joyce ambaye ndo alikuwa bega kwa bega na mimi, manake sikuwa na ndugu, alivaa vizuri Joyce akawa amependeza, na kisha tukaelekea nyumbani kwa kina Salim. Kwa maana nilikuwa naolewa hapo hapo na kubaki hapo hapo nyumbani. Basi nilipofika nyumbani kwa kina Salim, nilifikishwa sehemu maalum kama bibi harusi, ambapo alinifuata mama Salim na kuniambia, hakika bahati ya mtu hakuna kuizuia Latifa. Salim alipangwa tu kuwa mume wako. Ndio maana baada ya yote hayo kutokea, leo unakuwa tena mke halali. Kwa niaba ya mwanangu nirudie kuomba msamaha, japokuwa najua ameshakuomba Latifa. Tusamee sana mwanangu. Wote sisi ni binadamu. Ni kama giza lilituingia ndani ya ubongo wetu, ndani ya fahamu zetu na miili yetu, na kushindwa kukuamini wewe Latifa. Lakini ukweli ushajulikana Latifa, na kuomba nisamehe sana. Mimi pia ni mamako. Sikukuamini, ila Nakubariki kuwa mkamwana wangu, hauna baya lolote mwanangu. Yaani alipotamka hivyo tu kwamba sina baya lolote, nilijikuta ghafla nafsi yangu inanisuta kwa siri niliyokuwa nimeibeba moyoni mwangu, kwamba nimelala na mumewe japokuwa sio kwa ridhaa yangu. Nilijikuta naona aibu sana hata kumtazama usoni. Nikamvamia, nilimkumbatia na huku machozi yakinitoka. Hapana mwanangu Latifa, usilie. Utaharibu makeup yako nzuri ulioandaliwa leo kwa ajili ya kijana wangu na shughuli yako. Ah, basi tabasamu sasa. Nilionyesha tabasamu kwa mbali, japokuwa moyoni nilikuwa najua nilichokuwa nakiwaza mpaka kinachoniliza ni kitu gani. Muda ulipowadia ndoa ilifungwa. Niliolewa na kipenzi changu Salim. Na alipoingia ndani tu kama mume wangu, sikuamini. Nilisimama, nilimkumbatia na kisha nikambusu. Na mwenyewe akanibusu kwa mara ya kwanza. Akaniita mkewe na mimi nikamuita mume wangu. Nikamwambia vipi? Akasema ah, safi tu, lakini naona Eric ameshajiandaa kwa ajili ya harusi. Nikamwambia sasa itakuwaje? Ah, nimezima simu yangu. Napiga picha, nimemwambia akasafishe picha yetu moja haraka sana, aipeleke akaibandike nyumbani kwao, aone kuwa nimeshakuoa. Nikasema afadhali pia Salim aumbuke kwa namna kama hiyo. Na mimi sikutaka kabisa akumbuke kwa maneno tu kama ilivyokuwa umekusudia. Nilijibu hivyo na kisha nikamkumbatia mume wangu. Hata hivyo huruma iliniingia, sikutaka azalilike Erika, licha wao kunizalilisha ile siku ya send off. Basi muda ulifika wa ile picha, nilipiga vizuri picha na watu waliokuwa wamekusanyikana pale. Nilipofika zamu ya Mr. Hashim, alinitizama na mimi nikamtizama kwanza. Na kisha nikampatia ishara ya kutingisha kichwa kama namshukuru sana, maana yake alikuwa amenisaidia sana mpaka nimeolewa. Jioni watu walitawanyika na kubaki familia yetu, ambapo nilioga vizuri nikabadilisha nguo kwa sababu tulikuwa tunaondoka usiku na mume wangu kwenda Fungate. Kulikuwa kuna hoteli fulani hivi ipo nje ya mji, lakini pia ipo karibu na kivutio kidogo, na ndipo Salimu alipochagua kwenda kabisa kuizindulia ndoa yetu huko. Basi nilijikuta nikipata mawazo kwamba Salim atanikuta tayari nimekwisha kutumika na sijui nitamueleza nini, lakini baadaye nilipata wazo kwamba nitajibu nilikuwa na mpenzi wangu kabla yake. Sasa nilipomaliza kuvaa nguo, tulitoka nje ili tupande gari tupate kuondoka. Na ndipo kabla hatujaondoka, mara alifika Erika akiwa na wazazi wake. Na kuua Salim, sikubali, umenizalilisha, sikubali. Alizungumza hivyo Erika na kuwa akiwa analia, na ndipo watu wote waliokuwa ndani wakawa wametoka, manake sasa kulikuwa kuna vurugu kweli kweli. Erika sangapi asinisogelee na kuanza kunipiga vibao. Alitolewa, lakini wapi? Alikwisha kujipanga siku zile kwamba alikuwa na nguvu za ajabu afanye matukio kama hayo. Na mimi sikuwa nyuma, nikaona sasa anataka tupimane nguvu, nikaanza bwana na mimi kumrusha vibao. Lakini katika harakati za kuamuliwa alinirusha teke liko limenipata tumboni. Niliumia sana, sio kawaida. Mimi sikujua ni kitu gani kilikuwa kinaendelea huko nyuma, lakini Mr. Hashim alikuwa amenibeba na kunipeleka ndani, na huko nyuma wakawa wamebaki wakipambana na hasira kali ilizokuja nazo Erika na wazazi wake. Sasa wakati tunaelekea chumbani, Mr. Hashim akiwa amenibeba, mara damu zikaanza kunitoka, na ndipo Mr. Hashim akawa ameshangaa na kuniambia, Latifa, embu subiri, damu zinatoka. Hata mimi nilishangaa na tumbo lilikuwa likiniuma sana. Nikamwambia, baba, tumbo langu linaniuma sana na damu zinatoka, naumia sana baba, nisaidie. Akasema, subiri kwanza, ina maana ulikuwa mjamzito? Haiwezekani Eric amekupiga ndio umeanza kuumwa, ina maana kwamba ulikuwa ni mjamzito Latifa. Aseni nilihisi kizunguzungu na huku maumivu yakinizidi kwelikweli. Damu zilizidi kutoka hadi Mr. Hashim mwenyewe alichanganyikiwa. Mr. Hashim alinibeba na kunitoa tena nje, ambapo watu wote walishangaa kuniona, lakini sasa hata sielewi nini kilikuwa kinaendelea baada ya pale. Manake nilipoteza fahamu kwa jinsi damu zilivyokuwa zikinitoka. Nilipopata fahamu nilikuwa hospitali, sikushangaa, manake nilihisi hicho kitu kilikuwa kimetokea.
Pindi pale Mr. Hashim alipokuwa amenitoa nje, nilijua kifuatacho ni kwenda hospitali. Kwa hiyo kuamka nilimkuta mume wangu Salim amekaa katika sofa. Na ndipo naye kuniona nimezinduka kwa haraka sana kwa amenisogelea. Mke wangu, jamani pole sana. Yaani siku ya kwanza tu ya ndoa yetu ni matatizo. Lakini usijali tu. Hapa tunavyoongea Eric yuko polisi, tumemfungulia mashtaka tayari. Nikasema asante sana mume wangu jamani. Daktari amesema nini tatizo? Amesema kutokana na kipigo ulichopigwa kikubwa, hivyo basi kimeleta tatizo eneo la ndani, na ndio maana damu zimeweza kutoka. Lakini baba ndo alikuwa karibu sana na daktari, mimi wala hata sikuweza kusikiliza, akili yangu yote ilikuwa imevurugika. Ila kubwa zaidi nilichokisikia ni kwamba utakuwa sawa tu. Nikamwambia sawa mume wangu, nakushukuru sana. Upo hapa wewe na nani? Akasema niko peke yangu tu, ni usiku majira saa 7 sasa. Mama na baba wamerudi nyumbani, watakuja kesho asubuhi. Kwa sasa unalala na mimi tu. Nikasema mume wangu, kwa hiyo haujala kitu chochote jamani? Akasema sina njaa. Labda wewe tusema unataka kula kitu gani, mimi nipate kukuagizia. Maana tuko private, vyakula tukitaka tunaagiza tu, hakuna hata shida. Nikamwambia hapana, kwa sasa hivi mimi niko sawa tu. Basi akawa amenibusu kichwani, mimi wakati huo tumbo kwa mbali lilikuwa linaniuma sana, lakini sasa nikawa najikaza tu. Na huku nikiwa najiuliza, ni kweli majibu yale aliyokuwa amenipatia ndio ambao amejibiwa na daktari au ni uongo tu? Lakini sikupata majibu pia. Kesho yake asubuhi kweli wazazi wangu pamoja na rafiki yangu Joyce walikuja kuniona wakiwa kwa pamoja. Wakaniagizia chakula ambapo sikuweza kula kwa sababu bado nilikuwa naumwa. Basi wakati mazungumzo akiwa yanaendelea, Mr. Hashim akawa ametoka nje akawa ametuacha. Na baada kama dakika 15 akawa amerudi akiwa na daktari. Anasukuma wheelchair, yani kiti cha wagonjwa. Kufika, daktari akaniambia kwamba natakiwa kushuka na kukaa kwenye kiti hicho, niende naye katika chumba maalum, anataka kunifanyia uchunguzi wa tatizo liliopo, kama sikuumizwa sehemu kubwa ama la. Basi bwana, mume wangu pamoja na watu waliokuwepo pale wakawa wameniinua kutoka kitandani na kuniweka katika kile kiti cha matairi, na kisha kwa wataka watu wengine wabakie pale, baada ya uchunguzi atanirudisha. Na kweli tuliondoka mpaka katika hicho chumba maalum. Kufika nikapanda kitandani, ndipo daktari akaniambia, pole sana binti, ulikuwa ni mjamzito na ujauzito wako ulikuwa ni mdogo kabisa, na bahati mbaya ujauzito umeharibika. Baba mkwe wako amenielezea kila kitu, hivyo basi unatakiwa hapo usafishwe ili upate kupona vizuri. Nilijisikia vibaya nikaanza kulia, japokuwa nisingependa nizoe na Mr. Hashim, lakini kwa kuumia nilikuwa nimeumia kidogo. Akaniambia usilie binti, bali utatakiwa kumshukuru Mungu, umepata baba mkwe anayekujali sana. Kanielezea kwamba ndio umeolewa na ujauzito wako, lakini mumeo hajui, amejua yeye tu, na amekuficha hii siri. Hivyo basi utasafishwa hapa, ubakie safi, na nitajua cha kumweleza mumeo. Hivyo basi hii ni siri, wao hawatakiwi kujua. Sawa dade? Kwa hiyo wao hawatakiwi kujua, zaidi ni babako mkwe na wewe tu. Nikamwambia sawa, niko tayari. Nilijibu walau niliona afadhali. Hakujitaja kama yeye ndo muhusika aliyekuwa amenipatia ujauzito, maana sasa ingekuwa balaa. Na kweli nilikuwa nimesafishwa pale na kile kitu kikawa kimeenda sawa. Nikisha nikarudishwa wodini ambapo walikuwepo na wengine. Baada ya siku mbili tatu nilikuwa nimeruhusiwa kurudi nyumbani, ambapo Salim alikuwa ameandaa nyumba yetu kwa ajili ya kwenda kuishi baada ya ndoa yetu. Lakini sasa kutokana na afya yangu mimi bado kutengemaa, mama alipendekeza kwanza nirudi pale nyumbani wakaniangalie afya yangu vizuri, mpaka nikitengemaa vizuri ndipo tutaenda kuishi mimi na mume wangu. Na kwa sababu Salimu alielezwa na daktari kwamba sasa hivi yatakiwa uangalizi mkubwa sana, akawa amekubali. Na pia alibaki hapo hapo nyumbani. Basi upande wa kesi ya Erica, yeye alitakiwa kulipia fidia za gharama zote zilizotumika kwa ajili ya matibabu yangu, na tena mara tatu zaidi, jambo ambalo kwa sababu wao walikuwa na uwezo walilipia. Na akapewa onyo kwamba akae mbali na mimi, endapo pakitokea kesi nyingine basi atafungwa jela.
Kwa upande wangu mimi pia ikawa faida kubwa sana, kwa sababu ni kama nimepata ulinzi kutoka katika serikali. Nalindwa na usalama. Baada ya wiki mbili sasa, afya yangu ilikaa vizuri. Ndipo nikaenda nyumbani kwangu na mume wangu, tukaanza kuishi maisha mapya ya ndoa, ambapo hakukuwa na tatizo lolote. Salimu kama mtu mzima alielewa kwamba sikuwa na usichana wangu. Huenda wakati nasoma niliteleza kidogo tu. Ilikuwa ni ngumu sana kujua kwamba eti nimelala na baba yake mzazi. Hivyo basi maisha ya furaha na amani kati yetu yaliendelea vizuri. Ulipita mwezi mmoja, ndipo siku hiyo Joyce akawa amenitumia SMS akiniambia kwamba Latifa, umejisahau sana. Uliniahidi kunipatia pesa na kumbe muongo. Umeniharibia maisha yangu. Sasa kwa taarifa yako, siku ambayo ulitoka hapa nilikufuatilia. Ulienda kuonana na babake Salim. Japokuwa ulikataa kwamba haujaenda kuonana naye, lakini nilihisi hilo. Hivyo basi nikakufuatilia bila wewe kujua. Hebu pata picha. Salimu akijua hili jambo kwamba siku aliyokuja kukomba msamaha, asubuhi yake ulienda kuonana na babake mzazi, atahisi kitu. Maamuzi ni ya kwako, kunipatia milioni 50 au nimwambie ukweli Salim. Kwa hiyo hapo ndo dawa ya moto ni moto. Sasa nikasema hawa marafiki vipi hao? Yaani uongo zambi, meseji ile ilikuwa imenichanganya sana mpaka mwili wangu ulishiwa nguvu. Maanake kwa haraka haraka niliwaza hiyo milioni 50 nitaipatia wapi? Kwa Salim hapana, sio rahisi kabisa. Kwa hiyo nikawa nimechukua ile message nikamforwardia Mr. Hashimu kama ilivyokuwa, ambaye alisoma na kisha akanijibu. Akaniambia wewe kuwa na amani, nitalishughulikia tu ile jambo. Anajaribu kucheza sehemu isiyochezeka. Aliponijibu vile nikawa nimekumbuka na ilivyokuwa mpaka Saidi mwenyewe akaenda kabisa kusema ukweli kwa Salim. Kwa hiyo nikawa nimeona nimempoza Joyce tu. Mr. Shimu kwa kulinda siri yetu anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo kwa haraka nilikuwa nimemjibu nikamwambia Mr. Shim, baba usifanye hivyo, usifanye kitu chochote. Yule ni rafiki yangu mimi, alinisaidia sana. Na kuomba tu kwa kunisaidia mpatie pesa kidogo tu, mimi najua ana shida na pesa. Akasema achana na haya bwana. Sasa Latifa, angalia ndoa yako, sahau yaliyopita. Na hili jambo mimi nitalimaliza mwenyewe. Alinijibu vile ambapo nilijihisi unyonge sana, lakini ghafla kwamba atamalizana naye. Mimi niendelee na ndoa yangu, kuonyesha kwamba kunijali. Lakini kama nikajikuta nafsi yangu haijapendezwa, nikajikuta eti sitaki tena Mr. Shim akae mbali na mimi. Sasa nitafanyaje licha ya kwamba nimekwisha kuolewa? Nikasema hapana, moyo wangu tulia. Yule ni mkwe wangu. Kwa sasa hivi natakiwa kukaa mbali naye. Makosa ambayo yalifanyika hapo mwanzo asijirudie kabisa. Hebu jitulize Latifa. Jitulize kabisa, moyo koma. Kwa hiyo nilikuwa nimejisemea ndani ya nafsi yangu, manake niliona lile tena ni balaa. Basi nikaamua kuachana na zile habari, nikaamua kuendelea na shughuli zangu za kila siku. Kufikia jioni, mara mume wangu Salimu akawa amerudi nyumbani. Akanikuta nimeshaandaa chakula, kila kitu niko vizuri tu. Tukasalimiana kwa mabusu mpaka chumbani. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, au kama ilivyokuwa kawaida kwa wanandoa, haswa wale wapendanao. Kwa hiyo tulimaliza tukawa tumerudi sebuleni. Nikaona mpakulia chakula mume wangu, lakini sasa Salimu siku zote zile alikuwa kimya, hakuwa akipiga story sana. Zaidi alikuwa akiniambia tu, Latifa, nahisi kwamba kuna kitu unanificha. Yaani aliponiambia vile nikawa nimeshtuka mpaka sahani ikawa imeniponyoka. Ilidondoka chini na kupasuka. Salimu aliniangalia na kisha akawa amesimama. Na hapo ndipo alipopaza sauti. Akasema, una nini Latifa? Mbona kama umeshtuka? Inaonyesha kweli kuna kitu ambacho unanificha. Okay, haya basi. Nakuomba niambie sasa. Nilishindwa kujua nimwambie nini. Na sijui anajua nini, lakini alionyesha kwamba kuna kitu anajua. Akaniambia, Latifa nisikilize. Sitokula chakula wala sitofanya chochote. Na kupatia siku ya leo niambie ukweli kabla haijapinduka siku ya leo. Yaani wewe ufanye unavyojua wewe, lakini ukweli ni upate. Na kisha Salimu akawa ameondoka zake bila hata kuniambia alichokuwa nakifahamu. Nilihisi kuvurugwa, maana mwili wote nilihisi baridi. Msaada pekee nikifikiria Joyce, lakini sasa kwa wakati huo tulikuwa tumekwisha kukosana. Hivyo basi wa pili kumfikiria alikuwa ni baba Mr. Hashim, ambaye babake Salim. Nilikuwa nimetoka nje ya nyumba. Nilimpigia simu nikasema, "Hello baba."
Akasema, Latifa vipi? Nikamwambia baba, Salimu amejua kila kitu. Amekuja hapa kwa hasira sana, kaniambia kuna kitu namficha. Hivyo basi amenipatia siku moja tu ya leo nimwambie ukweli. Na amejua nini? Sasa si yani nimepata hata si. Akasema ondoa wasiwasi Latifa. Usimwambie kitu chochote mpaka hapo. Hajui kitu maana Salim mtoto wangu mimi namjua vizuri. Laiti angekuwa anajua chochote, basi lazima angekwambia mpaka amenyamaza, hajui kitu chochote. Sasa na wewe usije kujichanganya ukasema kwamba eti wewe tulia, sijui kuna 1 2 3. Kwa hiyo jitahidi kunyamaza. Sio, umenielewa? Nikamwambia sawa, lakini naogopa sana. Akasema ondoa hofu. Hakikisha unalinda siri yetu hii kubwa. Usije ukajichanganya ukaongea. Nikamwambia sawa baba. Akaniambia kama kuna chochote kitatokea basi utaniambia. Nikamwambia sawa. Nilikata simu nikaingia ndani. Nilipofika chumbani nilimkuta akiwa amejilaza, lakini sasa sio usingizi. Amejiegesha tu. Ndipo nikapiga magoti chini ya kitanda nikamwambia Salim, mume wangu, nasikitika kwamba kwa nini hauniamini. Sina ambacho nimekuficha. Naomba usinifanye mimi nijisikie vibaya Salim. Akaniambia hapana Latifa, sitaki kuvunja ahadi niliyokuwa nimeiweka kwamba nakupatia nafasi mpaka kesho asubuhi. Niambie wewe mwenyewe, ndipo nitakuwa kama kweli wewe sio msiri wangu. Alinijibu na kisha akajifunika zake shuka na kuendelea kabisa kulala. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilitamani nimwambie ukweli, lakini nikakumbuka maneno ya baba yake Mr. Hashim alivyoniambia kwamba nisiseme kitu chochote. Ndipo nikapata ujasiri kwamba ninyamaze mpaka nione mwisho utakuwa ni nini. Kesho yake asubuhi na mapema ndipo Salimu alipoamka akawa amejiandaa. Hata nilipomwandalia chai hakuinywa. Akaniambia, sawa, haujaniambia kitu, kuonyesha kwamba hakuna unachonificha. Sasa natoka. Jana nikiwa kazini kuna mtu alikuwa amenitumia ujumbe wako na sijui ni nani. Na ujumbe unasema kwamba leo niende kukutana naye sehemu aniambie tabia za mke wangu ambaye ni wewe. Sasa hebu chunga sana Latifa. Na kisha Salimu akawa ameondoka zake baada ya kuniambia tu vile. Nilibaki nikiwa najiuliza kichwani kwangu kwamba ni mtu wa namna gani au ni mtu gani huyo. Akili yangu moja kwa moja nilifikiria Joyce. Maana ndo mtu pekee ambaye anafahamu kwamba nilikuwa nimeenda kuonana na babake mume wangu siku moja kabla harusi yangu. Na kuhusu siri ya kile kinachokuwa kinaendelea kati yangu mimi na Mr. Hashim, niliamini kwamba hakuna anayejua ukweli. Ni zaidi ya mimi na Mr. Hashim. Nikaanza kujiuliza, nikasema sasa huyu Joyce ananitafutia nini? Anazidi kabisa eh? Na amenizidi akili, si ndio? Huenda amemtumia ujumbe mume wangu aonane naye akamwambia hili swala. Ananitafuta nini mimi? Basi wacha nianze kabisa kumwambia mimi mume wangu. Maanake ni hatari sana akijua kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo napaswa mimi kumwambia ukweli. Nimkalishe vizuri Salimu wangu nimwambie. Kwa hiyo kwa haraka niko nimeshika simu, nilimwandikia ujumbe uliokuwa unasomeka. Nikasema, Salim, naomba unisamehe. Ni kweli jana nimeshindwa kukuambia sababu ya uoga. Najua mtu huyu anayekwambia au anahitaji kukwambia leo hii ni Joyce. Ni kwamba siku moja kabla harusi nilimpigia simu babako kumwomba anisaidie kukueleza ukweli kwamba nimesingiziwa hicho kitu tu. Labda ndicho ambacho haukijui. Na hakuna kingine ambacho mimi nimekukosea. Nilipomaliza kuandika ule ujumbe, ili nataka sasa kuituma kwa Salim. Lakini kabla sijatuma, mara ghafla nikawa nimesikia mlango wa sebuleni uliokuwepo ukifunguliwa. Maanake kwa jinsi nilivyokuwa na mawazo, hata Salimu alipoondoka sikukumbuka kufunga mlango. Kwa hiyo nikaacha wazi mlango. Na aliyekuja alikuwa sio mwingine bali ni babake Salim, Mr. Hashim. Nilishangaa sana nilipomwona, na ndipo akawa ameniambia, Latifa, vipi uko sawa kweli? Imekuwaje imekugombeza tena? Amekwambia kitu eh? Nilishindwa kukupigia asubuhi sababu nilihofia mtakuwa wote. Nilijikuta nimeshindwa hata cha kujibu. Nilimkumbatia Mr. Hashim kwa mara ya kwanza, hata naye mwenyewe alishangaa. Kwa hiyo niliona kuwa mtu ambaye ananijali sana kwa kila langu nalomwambia kuliko hata Salim ambaye ni mtoto wake, ambaye mapema tu ameanza kunigombeza mara haniamini. Sasa wakati nilikuwa nimemkumbatia huyo baba, nilikumbuka mara mbili mbili, au nilikumbuka mara zote nilipokuwa naye, japokuwa bila hata ruhusa yangu.
Lakini kuna burudani adimu ambayo nilikuwa naipata kwake. Hata kwa Salim sikuipata. Na sijui aibu ilinitokaje Latifa mimi. Nikawa nimemwambia Mr. Hashim, nakupenda. Nakupenda kweli. Hadi Mr. Hashim alishangaa sana, akanitazama usoni na kuniuliza, unasemaje wewe? Yaani kadri ambavyo nilizidi kabisa kuwa karibu yake vile, harufu ya manukato mazuri aliyokuwa amejipaka yalikuwa kizidi sana kunivutia. Nilianza kukumbuka siku nilizokuwa naye karibu, eti nikajikuta nazidi kulegea. Yaani ghafla tu nguvu zikawa zimeniishia. Si kwa kusimama wala kuongea. Nikaanza kushuka chini kama kudondoka. Saa ngapi sasa mzee yule anidake? Na kisha kwa amenibeba mikononi mwake na kuniambia, Latifa, tulia, ndo wasiwasi. Na kuahidi kila kitu kitakaa sawa. Salimu hatojua kitu chochote kile, sawa? Aliniambia hivyo, japokuwa akili yangu wala haikuwa huko. Nilikuwa nishaanza kumtamani pale pale. Lakini kwa nimejizuia kwanza, nikajisemea ndani ya moyo wangu, shetani ondoka, nitolee haya mawazo. Huu sasa ni baba mkwe wangu na sio bwanangu yeyote yule. Basi akawa amenituliza kwenye kochi nikae, lakini hisia hazikutaka kabisa. Nikaanza kujilegeza, lakini mwishowe akawa amenielewa. Akaniambia, unanihitaji zaidi katika hilo eti? Nikamwambia ndio. Nikawa nimemjibu hivyo. Basi kwa haraka akawa amefunga mlango. Walau alikumbuka hivyo. Na kisha akawa ameninyanyua tukawa tumeenda zetu chumbani, katika chumba kimoja hapo pale ndani. Kwa tulikuwa tumelala siku hiyo, ilikuwa ni hiari yangu mwenyewe, yani nilikuwa nataka kujamiana na huyu mzee ambaye ni babangu mkwe. Na tulipomaliza tukawa tumeoga kwa haraka haraka, nikamsindikiza na ndipo kwa ameniambia, Latifa, nilitegemea tutaelekea kuliacha hili tatizo lililojitokeza mwanzoni, lakini matokeo yake ndio tunazidisha kabisa. Najihisi kabisa siwezi kukuacha tena Latifa. Uongo zambi. Nikamwambia hata mimi pia siwezi kukuacha Mr. Hashim kiukweli. Wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kuniingilia, lakini pia wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kunipatia ujauzito. Nahisi kama nastahili kuwa na wewe vile. Akasema lakini vipi kuhusiana na Salim? Ni kijana wangu, ina maana kwamba nalima shamba moja na mwanangu mwenyewe. Ah, ni bahati mbaya tu. Sikutaka kabisa iwe hivyo. Kiukweli Salimu anifurahishi kama wewe, na nipo tayari kabisa kuachana naye, niwe na wewe tu peke yako. Unachokiongea unamaanisha eti Latifa? Ndio namaanisha. Simtaki tena Salim na kutaka wewe tu. Ni jambo zito kidogo, ila kwa sasa tulia kwanza, usimwambie chochote Salim. Umenisikia? Hapana, nashindwa hata kujizuia tena. Okay, sawa. Vyovyote itakavyokuwa utaniambia. Hata mimi nakupenda sana Latifa, lakini nilishindwa nianzie wapi, ila kwa sasa kuwa na wewe nimeona kabisa unanipenda na nimefurahia kuona yani unanipatia upendo mkubwa mkubwa. Lakini kuwa makini sana, na ninakuahidi kwangu mimi utapata zaidi ya ulivyokuwa navyo sasa hivi. Sawa eh? Basi bwana, nikasema sawa. Nilimkumbatia kwa mara nyingine tena na kisha akaondoka zake. Sasa baada ya baba kuondoka, nilibakia peke yangu, na ndipo nikaanza kujiuliza, ni kama nafsi yangu ikaanza kunisuta. Nikajikuta sasa najutia kwa kile kitu kilichotokea. Nikasema hiki ninachokifanya ni sahihi kweli? Mbona kama sielewelewi jamani, nampenda Mr. Hashim, amenipatia nini sasa? Kwani kwa sasa sielewelewi? Na huku baba na huku mtoto, nifanye nini mimi? Mbona kama sielewi, niko katika giza. Niliwaza sana mpaka kichwa kilianza kuniuma. Nikajitupia sebuleni nikajilaza, manake kichwa nilihisi kabisa kweli kinaniuma sana. Sana. Nilikuja kupitiwa na usingizi mzito. Nikaja kuamka ilikuwa ni jioni majira saa 10. Kwa kuwa muda wa Salim kurudi kutoka kazini ulikwisha kukaribia, basi nikaenda kupika chakula. Nikaoga kwa mara nyingine tena, nikabadilisha nguo, nikajipulizia manukato, nikajiweka vizuri. Nilijikuta hata sina woga tena kuhusiana na Salim, kwamba ataonana na Joyce na kumpatia siri zangu. Sasa hivi niliona kwamba liwalo na liwe tu, kwa sababu hata mimi natafuta tu sababu ya kuachana na huyu mwanaume. Nibakie zangu na Mr. Hashim ambaye ni babake. Kwa hiyo siku zile Salim alichelewa sana kurudi nyumbani. Ilifika mpaka majira saa 2 za usiku hajarudi, jambo ambalo sio la kawaida kwake. Ikabidi nimpigie simu, Lakini ile simu haikupokelewa. Na kila nilipojaribu kumpigia haikupokelewa. Lakini mwishoni nilichoka, nikaacha kusubiri, nikasema liwalo na liwe. Alikuja kurudi majira saa 5 za usiku, na tena akiwa amelewa sana. Jambo ambalo si la kawaida sana kwake kulewa. Lakini pia kutaka kuongea na mimi. Alifika akapitiliza chumbani akalala. Harufu ndio ilionifanya nijue kama alikuwa amelewa. Na mimi nikamwacha, sikumwambia chochote. Tukalala mpaka majira ya asubuhi. Aliamka, pombe zilikuwa zimemwisha. Akawa ameingia zake bafuni akaoga, akavaa vizuri na kisha akawa anaondoka. Nikashangaa maanake sasa hata chai hakutaka kunywa. Na ndipo nikapata nafasi ya kumuuliza. Nikamwambia sikuelewi mume wangu, jana umekuja ukiwa umelewa sana. Lakini ukaona haitoshi, upo kimya tu, unaondoka hata chai haujanywa. Una maana gani? Latifa, nahisi nimekurupuka sana. Hii ndoa sijapata kabisa mwanamke sahihi. Nikamwambia unasemaje, unamaanisha nini? Nadhani umenielewa. Latifa, kabla kukuoa na sasa hivi nimekuoa, naona utofauti kabisa. Nimekosea kuoa, ni makosa yangu. Nikajiuliza anamaanisha nini? Na kisha Salimu akawa amepanda kwenye gari, tayari akawa ameondoka. Niliumia sana, lakini pia nilipata hofu kwa sababu lazima anasema vile kwa sababu maalum na sio bure. Yaani kuna kitu Joyce kamwambia na sio bure. Niliwaza hivyo akilini mwangu. Nikamsogelea kwenye kioo chake cha gari, lakini kabla hajaondoka nikamwambia. Nikamwambia sawa, umenioa kimakosa, lakini unao nafasi ya kusahihisha ulipokosea. Wewe nipe tu talaka yangu na mimi sitaki kuishi na wasiwasi. Unasemaje? Upo tayari kwa talaka? Nikamwambia ndio. Na wala sijali kwamba jamii itafikiria vipi. Kubwa naangalia amani ya moyo wako. Kama haunitaki basi nipe talaka tu, maisha mengine yaweze kuendelea. Akasema sawa, jiandae kwa kuondoka. Naenda kuwaleta wazazi kama shahidi tuachane. Nikamwambia sawa. Salimu aliwasha gari na kuondoka zake. Nilirudi ndani nikapanga nguo zangu vizuri, kila kitu tayari kwa safari. Moyoni alinitoka kabisa Salim. Upendo ambao nilikuwa nampatia mara ya kwanza nilikuwa sina kwake. Niliwahamishia wote kwa Mr. Hashim. Nilikuwa nampenda sana babake kuliko hata yeye mwenyewe. Baada ya kama masaa matatu Salimu akawa amerudi, na kweli bwana akiwa na wazazi wake. Na mimi akanikuta pale. Salimu akawa amenipatia bahasha ya talaka na kunitaka nifungue, nisome na kisha niweke sahihi yangu pale. Nilifungua na huku nikiwa natetemeka sana kwa ajili ya kuisoma. Lakini kumbe haikuwa talaka, ilikuwa ni hati ya manunuzi ya gari lenye thamani ya milioni 80. Nikasema, gari? Niliuliza kwa mshangao. Na ndipo Salimu akawa ameniambia, surprise yako mke wangu. Niliamua kuianzia mbali sana kukupatia wasiwasi mke wangu mpaka pale pombe nimekunywa, hii ni zawadi yako. Swala la kukuacha halipo. Na kupenda na wala sijaonana na Joyce na wala hajaniandikia barua yoyote. Nilimtaja tu sababu ndio rafiki yako wa karibu. Latifa, hii ni zawadi yako. Sahau yote ya nyuma, sasa ni wakati wako wa kufurahia. Naona ulikosa raha sana. Haya, furahi sasa Latifa wangu. Nakupenda sana kuliko hata kawaida. Kiukweli wala hata sikufurahia sana mpaka nilipomtazama Mr. Hashim. Akawa amenipatia ishara kwamba nitabasamu tu. Ikabidi kweli nijionyeshe kwamba nimefurahia. Ndipo niko nimefurahi baada tu ya kutazamana na huyo Mr. Hashim na kunipatia ishara hiyo. Basi bwana msikilizaji, embu tukutane sehemu ya tatu tuje tuendelee kujua kwamba hii familia kwa mwenendo huu wa kutembea na baba na mtoto, matokeo yake mwishoni itakuwaje? Tukutane sehemu ya tatu ya simulizi yetu ambayo inaitwa Baba Mkwe Leo Iwe Mwisho. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia Mungu akubariki wewe mshabiki yangu sana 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 sana. Mshabiki yangu wewe ambaye wewe sio mnafiki. Kwa sababu hakuna dhambi mbaya sana katika hii dunia, mimi nilivyowahi kuambiwa hata na viongozi wangu wa dini kwamba dhambi ya kusengenya, dhambi ya unafiki ni dhambi mbaya sana. Kuna watu wanatoka hapo wanaenda kukunafikia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nakuombea sana wewe, ndani ya uhai wako, ndani ya mwili wako, Mungu aendelee kukujaza amani ya moyo, aendelee kukujaza roho fulani hivi yenye hofu ya Mungu ndani yake, ili kusudi uendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu na kupenda kazi za watu wengine na si kuingia katika unafiki. Listen, sisi tunaofanya kazi hizi au siku zote katika kazi, majungu, chuki, hivi ni vitu vya kawaida, vipo. Lakini wewe usitengenezwe kuwa chuki. Usitengenezwe na watu, waache watu wenyewe wachukiane. Kwa mfano kama sisi tuchukiane wenyewe. Lakini wewe msikilizaji, mshabiki, usitengenezwe. Utajipatia dhambi za bure. Wasimama tu katika ukweli wako, nafsi yako inavyokutuma, fanya. Lakini yote kwa yote, nisizungumze sana na kupenda sana kuliko kawaida. Na Mwenyezi Mungu akufungulie moyo wa kutazama mbele na kukufungulia mafanikio yasiyokuwa na unafiki ndani yake. Asante sana na nakushukuru. Tukutane sehemu ya 3 ya hii simulizi. Bye bye.